Asante. Asante. Ninachokuambia mama, mambo yote complete. Mission complete kabisa, imekwisha.
Mission complete?
Ndiyo.
Mbona sielewi?
Limekwisha hilo, limekwisha.
Unamaanisha nini?
Nimekwambia limekwisha. Kama wanalo begi basi limekwisha hilo.
Unajua mzee, sikuelewi. Maana wewe na yule mganga ni mtu na rafiki yake. Alafu sasa hivi unaniambia tu kirahisi rahisi mission complete. Au lenu moja?
Babu, ondoa wasiwasi hilo. Hilo limekwisha hilo. Mimi na wewe tukiungana na maana mzuri tu. Sawa? Si umesema wako kwako?
Ndio hapo kwangu.
Eh?
Ndio.
Mguu wangu, mguu wako. Mguu wangu, mguu wako. Mguu wako, mguu wangu. Safari mpaka nyumbani kwako. Mengi nitakuhadisia. Hayo ninayokuambia na mimi nitakulipiza kisasi. Mengi nitakuhadisia babu. Nitakuhadisia mengi tu. Nimelishika mpaka hapo.
Kwa tukaenda baba.
Sawa. Basi asante. Asante sana. Nashukuru sana mama. Ndugu zangu, tumeonana leo. Nashukuru.
Sawa babu.
Nashukuru sana.
Usijali.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Nikikuposa nikatae. Bwana ninyi watoto, yaani nimehangaika vibaya sana kuwatafuta hawa mabwana hawa. Ninachowaambieni kwanza ni watoe mashaka. Wewe mkeo yupo, wewe ndugu wako yule yupo kabisa, na hakikisheni hivyo.
Sasa mzee wangu, unajua ni kuna muda natamani nikuelewe lakini nashindwa. Sasa kama wewe lengo lako ni mwenzangu, sawa? Sasa imekuwaje lile begi limetufikia sisi?
Ninyi begi limewafikia mimi yaani msibu kwangu ilikuwa ni nikamate yule kijana aliyenikaba yule. Mimi sinkaliona lile begi nikachukua. Tamaa ya hiyo hela. Nilikuwa nimetamani kabisa nimchukue yule kijana nimpeleke kwa mganga mwenzangu ili nikamilishe mpango wangu. Kwa vile nyinyi mmekumbwa na tamaa, na mimi nikaona basi, nikaona waache, hakijaharibika kitu. Ilikuwa ni tatizo.
Unajua mzee unatuchanganya sana.
Hata sikuchanganya.
Yaani wewe mwanzo ndio tuambie kwamba watu wamefariki. Halafu leo hii unatuambia hao watu ni wazima. Wako wapi sasa?
Wako wapi?
Jamani, mara nakuchanganya, mara wako wapi? Kwani wewe wa buluu?
Mzee utatujibu au tujibu au utaanza kuongea maizongonjera zako?
Umetuambia wako hai, wako wapi?
Nasema wapo nyumbani kwenu. Wewe mkewe uko nyumbani na wewe mdogo wako yupo nyumbani. Kitu kilifanya mimi niwaambie nisiwaambie kwa ndugu zenu wako hai, nilikuwa sitaki kuambia mapema. Unaona?
Sasa huyo mganga mwenzangu amekufanya nini mpaka unataka umlipizie kisasi?
Mwanangu na mwenzie walikuwa na ishu ya hela, wakatamani waende kwa mganga ili wafanye mipango yao ile ikamilishe. Kufika kule sasa, yule mwenzie
Ndio.
yule rafiki yake yule mwanangu yule na mganga wakaingia njama ya kumuua mganga na nikubua mwanangu.
Kamua mwanao.
Kumbe mganga mwenzangu ni mkatili kiasi hiki.
Bwana yule simwachi. Wakati mwanangu anakata roho, anatamka kabisa, Mungu wangu, mimi mganga mwenzangu ndo ananiua. Mganga mwenzangu ananiua kabisa. Yaani sasa hivi nateseka, nateseka mimi nateseka. Lazima nilipize kisasi tu. Lazima, siwezi kumwacha hivi hivi, kwani yeye nani? Lakini sasa kuna zoezi nataka lifanyike ili nyinyi muwe sawa. Si nimewaambieni?
Zoezi.
Si nimewaambia hamjakamilika vizuri.
Inabidi mpate dawa kwanza. Zoezi lenyewe nihakikishe hili begi limemkamata mtu. Si lina pesa lile begi. Sasa basi nilikuwa najifikiria na waza mganga atakuwaje na tamaa ya kulipata hili begi na mimi nikambamba nalo. Akiingiliwa na tamaa tu basi kesha. Maana ile mbinu nataka kupitia mimi mwenzangu ameshaiharibu.
Babu, mimi na imani wote hapa tukijadiliana, bila shaka tutapata njia nzuri tu ya kumpata yule mganga.
Jamani, mimi nina wazo.
Naomba unisaidie dadangu. Samahani za saa hizi.
Salama.
Naomba unisaidie dadangu. Naomba unishikie begi langu. Mimi na mume wangu huko tulikotoka tumegombana. Sasa mume wangu anataka achukue ile begi na humu kwenye begi kuna hela nyingi sana dadangu. Kwa hiyo mimi nataka nikaanzisha maisha mengine. Yeye kila siku amekuwa ni mtu wa kutumia hela vibaya, anaenda kuonga kwa wanawake wengine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba dadangu nisaidie, unishikie ile begi. Naenda huko kuchukua vitu, baadhi ya vitu. Nije kuchukua ile begi niondoke. Mimi nishachoka haya maisha kila siku kusalitiwa dadangu. Nakuomba. Nakuomba unisaidie dadangu.
Kwani unapokaa sio mbali na hapa?
Hata sio mbali, ni mtaa huo tu wa pili hapo dada. Yaani sio mbali kabisa na sitachelewa kurudi. Na nikirudi nakwambia lazima nikupe tu hata hela ya soda. Nakuomba nisaidie dadangu, nakuomba.
Basi sawa, kwa ni mwanamke mwenzangu, sina budi kukusaidia.
Kweli kabisa. Da, shukrani sana dadangu. Da, wewe mkarimu sana.
Aya.
Da, asante dada.
Usijali.
Sichelewi sawa?
Fanya haraka basi.
Hello.
Vipi?
Safi, vipi?
Poa, sasa sikia.
Ndio.
Kwanza uko na nani hapa?
Niko peke yangu.
Sasa sikia nikwambie kitu.
Ndio.
Fanya haraka. Nakupa dakika 10 uwe ushafika nyumbani. Njoo faster nyumbani.
Lipi hilo tena mke wangu?
Usipoteze muda mume wangu, kuna zali limenitokea hapa mwenyewe hata siamini mume wangu.
Eh?
Eh.
Hadhari gani wewe tuambukizane furaha maana kuona kabisa una furaha. Hadhari gani hilo mke wangu?
Yaani siku ya leo najikuta ni mtu mwenye furaha sana kwa sababu kitu nilichokutana nacho huwezi amini. Mume wangu, huwezi amini nimeokota hela.
Ndio. We.
Sio hela ndogo. Yaani kwa haraka haraka nilivyoziangalia.
Ndio.
Hapo hata milioni 20 30.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, hizo pesa hizo mke wangu.
Sasa
Kweli au tunaenjoyana asubuhi asubuhi sasa hivi tuanze kumwaga vinyanga hapa kwenye vilinge hapa.
Mimi natani na wewe.
Haujawahi kunitania.
Sasa sikia, usipoteze muda.
Ndio.
Naomba ufanye ufanyavyo chapo na kupa dakika 10. Naomba uje nyumbani haraka iwezekanavyo.
Hapo kilingeni kwako angalau unachoona kinafaa beba. Kama unaona pia vifai, sio masuala ya nguo, sio viatu, acha mume wangu utavikuta huku huku. Fanya haraka uje tuondoke. Mimi sina muda kupoteza hapa.
Mpaka hapo mke wangu naona kabisa unaenda kuniachanisha masuala ya kilinge. Na haya mambo ya kilinge haya nilikuwa nayafanya tu basi mke wangu siki. Yaani mpaka hapo nahisi kama kilinge na kiacha. Yaani nilikuwa sikihitaji hata kidogo, ila nifanyeje njaa baba. Njaa mke wangu. Mke wangu nataka upendeze mke wangu kama umepata donge nono. Ah, sawa mimi.
Ufanye haraka sasa maana muda unazidi kwenda. Nimeona nikupigie wewe kwa sababu wewe ndio kila kitu kwangu sasa hivi. Bebi wangu la hazizi nyongo mkalia hii tena usingizi wangu nikaona aka hapa hapa nikupigie simu uje. Kwa hiyo fanya baba haraka tuondoke tukatafute sehemu tukaanzishe maisha mapya.
Ninavyokujua wewe tena, kujichola tena basi. Ah, haina shida mke wangu, nakuja sasa hivi.
Dakika 10.
Haraka basi, fanya haraka. Mimi nakusubiri. Yaani mimi niko nje nakusubiri hapa chapu.
Sawa tu hapo. Hapo sasa. Haya. Naenda kuchukua na yaweka huko. Hiyo kama kuna mizimu ilijaa kichwani mwangu iondoke kuanzia sasa hivi, yani sasa hivi itoke. Naenda umutu. Ninavyopenda hela tena umutu, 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 umutu. Sije nikachelewa bure.
Sasa cha kufanya hilo begi angelipata Hadija, kwa sababu ana ukaribu sana na mganga.
Hadija.
Ndiyo. Akishalipata Hadija, lazima ataenda kwa yule mganga atamuonesha. Akishamuonesha hapo mtego utawapa, kwa sababu Hadija ana tamaa sana ya hela.
Umeona?
Mimi mwenyewe nina kisasi naye yule Hadija pamoja na mganga wake.
Umeona hiyo?
Sasa njia ya kufanya mpaka ile begi limfikie Hadija, tunafanyaje fanyaje?
Na ndio maana nimesema palipo wengi hapaharibiki jambo.
Kweli.
Si umeona tumejadiliana, njia imepatikana.
Hapa sana sana.
Sasa mimi nilikuwa na wazo. Lengo si begi limfikie Hadija.
Ndiyo.
Mimi nafikiria tufanye kitu kimoja, sawa? Tumtumie mke wangu. Mke wangu tumkabidhi hilo begi la pesa, sawa? Alafu yeye aondoke hapa hadi kwa Hadija. Akishafika kwa Hadija, amuelekeze kuwa mimi nimegombana na mume wangu, sawa? Na hapa nimeondoka na pesa nyingi sana. Hivyo naomba unihifadhie hapa, mimi nikapate vitu vyangu, sawa? Alafu baadaye nije nichukue pesa zangu niondoke. Ikiwezekana mimi nitakukatia pesa kidogo. Sawa? Akishaondoka kwa ushasema Hadija ana tamaa.
Ndiyo.
Na lile begi jinsi lilivyokuwa, lile begi jinsi lilivyokuwa na pesa nyingi. Achomoki. Yaani akishafungua lile begi achomoki na kwa pia.
Mimi nawahakikishia kwamba nitafanya kazi kwa weledi na sitawaangusha. Mimi nawaahidi.
Tena mke wangu nikusisitize kwenye hilo.
Sawa.
Sawa? Mimi nakuomba uwe makini sana. Kwa sababu nafikiri unajua kuhusiana na ile begi na uhuru wetu sisi. Ile begi lina uhuru wetu. Tusipofanya hivyo ujue tumeisha.
Sitawaangusha.
Sawa? Lakini pia mzee, tafadhali nakuomba. Wewe mzee, mwanzo umetuambia ndugu zetu wamefariki.
Ndio.
Sasa hivi unaona ndugu zetu wapo hai. Tafadhali baadaye usije ukatubadilikia ukatuambia jambo jingine la tatu.
Samahani.
Mzee, hatutakuelewa kabisa.
Bila wasiwasi.
Hatutakuelewa kabisa mzee wangu.
Ile ilikuwa mbinu. Ninyi ndio wokovu wenu sasa. Ninyi hapo ndio kupona kwenu. Ninyi na wale waliokuwa nyumbani ndio naondoka sasa kwenye kifungo kabisa.
Mzee, umetuelekeza mara mbili.
Yaani wamenenepa.
Swala la kwanza ukatuambia ndugu zetu wamefariki. Mara ya pili ukatuambia wapo. Tafadhali lisitokee jambo la tatu, sitakuelewa kabisa.
Ile sababu ile ya kuambia vile sinataka tu nikamilishe kamilishe mipango hii nitie kipeleleza peleleza.
Sasa jamani, bila kuchelewa, mimi nafikiri muda nao tena waweze kutusubiri sisi.
Muda ni mali.
Ndio.
Yeah, tufanye kile linalowezekana basi tulifanikishe hili swala.
Muda ni mali kweli. Kweli.
Sawa.
Bora hata hapa tuna kuchelewa. Shafunga mlango baba, tuondoke. Hapa nilikuwa na
Hapo nimekaa hapa na kusubiri wewe tuondoke.
Wangu namaanisha
Baba. Mbona unaona unachelewa kufika? Tuondoke baba, tuondoke.
yaani mpaka nakukuta umepanganika. Hautaki hata tubebe kochi, hautaki hata tubebe nguo zetu. Kweli mke wangu umekota hela.
Wewe makochi yani tuenda kununua mbele kwa mbele huko bwana wewe, fanya tuondoke.
Umepata hela kweli.
Ah.
Jamani, mizimu. Nakuomba kuanzia leo naiombea mizimu mke wangu.
Hebu twende bwana. Nachelewa basi wewe.
Nataka nimwage hapa manyanga. Yaani hapa nikitoka nimetoka.
Bwana hebu chukua vitu tuondoke bwana, mbona hivyo?
Jamani, kuanzia leo na mimi jamani mniache nifanye maisha yangu tena mengine. Nataka nikaenjoy, nataka nikarelax, nataka nikafanye maisha mazuri, kujichora chora tena basi.
Twende. Mimi nakuacha unajua. Oya mimi nakuacha. Twende.
Mke wangu tena na wewe. Mke wangu. Mbona sielewi? Kama najikuta niko humu ndani.
Haya masiara.
Hebu twende. Mke wangu. Mbona sielewi?
Unajua mimi mwenyewe pia hata sielewi unajua.
Nataka nizione hizo hela.
Wewe unashaanza utani wako. Kwa hiyo unahisi mimi nakudanganya au
Nisikilize kwa makini, naomba nizione hizo pesa.
baba ana taabu huyu. Mimi nakwambia nimebeba hela. Hizo. Hela hizo hapo. Funua uangalie. Tunaona mimi nakutania.
Mke wangu, tumekwisha. Tumekufa.
Tumekufa.
Mke wangu. Mke wangu, mke wangu, tumeshalikanyaga na tumelinywa. Mke wangu, hakuna pesa.
Umesema umebeba nini? Nimekwambia nimebeba hela. Nimekuonyesha. Mimi nimefungua kabisa nikaona kabisa ni pesa hizo.
Mke wangu, hamna pesa.
Mimi sikuelewi unajua.
Mke wangu, hili begi lina ushirikina tu ndani yake. Mke wangu, hili begi lina ushirikina ndani yake, hamna pesa.
Sasa mbona mimi nimelifungua hilo begi nikafungua nikakuta kuna miela imejaa kibao. Inakuwaje tena kwamba hamna hela huko?
Wewe hujui kitu. Ngoja nikwambie. Hili begi kuna vijana walikuja kilingeni kwangu. Na walikuja wakiwa na matatizo. Kisha nikawapatia tiba. Nilivyowapatia tiba walikaa sawa. Lakini ilitakiwa wakae sawa zaidi. Wanakaaje sawa? Nikawapa sharti hili moja tu. Wachukue hili begi kisha mtafute mtu yoyote mwenye tamaa, iwe jinsia ya kike ama ya kiume, waweze kumkabidhi. Wakishamkabidhi ndipo wanaondokana na kifungo cha begi hili.
Toba.
Mke wangu. Mke wangu.
Ndio maana yule dada hajarudi.
Tunafanya nini sasa? Basi fanya kitu mume wangu, tuondoke bwana. Mbona hivyo sasa? Fanya basi kitu angalau tuondoke sasa.
Mke wangu tumekufa. Yaani hapa mke wangu hatuna tena kauli yoyote tutakayoifanya, tutakayoitamka ikatuelewa. Hapa mke wangu hata utoke hapo getini, ufike pale usawa ule wa geti, ukaite pale msaada, hamna chochote. Mtu akipita pale haoni chochote. Mke wangu, kama ndani ilibaki mikate, sambusa, tikiti, tukale kimoja kimoja, na ikiwezekana tujibajeti, tule mkate mmoja watu wawili, kipande wewe kipande mimi. Mke wangu, kwenye hili tumelikanyaga na tumelinywa. Baada ya mwendo wa humu, mke wangu, sasa ni mwendo wa humu.
Hapana, niseme nini mume wangu? Yaani laiti ningejua labda na mpango mimi hata singemkubalia kabisa. Mambo gani sasa haya? Mume wangu, kwa sasa ina maana hauna chochote cha kufanya angalau tukiepukana na yule mume wangu. Hauna chochote cha kufanya.
Jamani, mission complete.
Misheni?
Complete. Not impossible. Complete.
Umemkuta?
Kama ulivyonielekeza. Kama ulivyonielekeza. Nikafika mpaka pale, nikampa lile begi. Akaingia nalo ndani. Nikaenda sehemu nikajibanza. Kujibanza hivi mara namuona mwenzangu huyo. Kapita chacha. Kaingia mule kwa Hadija. Kuingia mule bwana, nimekaa pale kaa nusu saa nawasikilizia hawajatoka. Nikasema yule mzee wa humu tu. Humu tu ajiita sijui mganga kutoka Kikomolela kanasa mule ndani.
Huyu ameatimba.
Yaani yule ameatimba. Yaani leo atafanya humu tu atachoka, maana zile hela nyingi, afu akizunguka anarudi ndani. Akitoka nje anarudi ndani. Humu tu ameingia mkenge.
Amenasa mwenyewe.
Leo atasema humu tu mpaka asubuhi.
Tayari.
Sasa ndugu zangu, mimi nafikiri hapa sasa hivi ndio utakuwa mnanielewa. Na ndio maana nakwambia kwamba hili swala linahitaji akili, sio kukurupuka wala kuwa na jaziba kwenye hili jambo. Sawa?
Kweli.
Sasa hivi nafikiri mnaona matunda ya akili tulizozitumia. Sawa? Mke wangu, kwanza hongera sana kwa ulichokifanya.
Asante.
Hongera sana, ndio.
Ukapatikana.
Mimi niliwaambia mimi. Nakumbuka niliwaambia mission complete. Nilihakikisha kabisa, sawa? Ndio hivyo. Mambo ndio kama hivyo. Umemaliza kazi.
Kwa hiyo babu, na mimi mume wangu vipi?
Aja, nimekwambia mume wako atakuja sasa hivi hapa atakujia.
Kweli babu?
Kabisa kabisa kabisa. Mume wako?
We,
Ala. Mimi mzee kusoma bwana, sidanganyi mimi.
Asante Mungu.
Mimi ukisikia mzee kusoma mimi ninachoongea cha ukweli.
Kwa hiyo naenda kumkuta cheupe wangu. Cheupe dawa.
Bwana chupi yake. Nimependa mamisi sana.
Aisee, Mungu mkubwa ama kweli. Da.
Pengo. Lakini sasa kama umwacha na kaka jambazi kule.
Wewe. Ula.
Ungejinyonga je, ungemkuta wapi?
Hapo sasa.
Hapo sasa.
Kwanza tuondoke bwana. Sister, niseme asante kwa msaada wako. Kwa sababu ni watu wachache sana wenye mioyo kama ya kwako.
Usijali.
Kweli eh? Da, Nashukuru sana. Mungu akupe moyo huo huo. Huo moyo ambao uliotusaidia sisi uendelee hivyo hivyo.
Sawa.
I say.
Kweli dada. Asante sana kwa kweli, barikiwe.
Msijali jamani.
Pia karibu nyumbani kwetu.
Mina, kwanza mimi niseme nimekuwa mtu wa mwisho kutoa shukrani, sawa? Asante sana kwa kutuamini na kutuhifadhi hapa kwako, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanaweza kufanya maamuzi kama hayo, sawa? Ila kitu cha kufurahia zaidi ni kwamba tunaamini tumeongeza ndugu mwingine. Mimi naamini kwa kufahamiana kwetu hakutoishia hapa. Tutatembeleana na karibu kwetu basi. Siku nyingine basi huwa tunatembeleana nini, sio mbaya.
Sawa. Msijali jamani.
Okay, jamani.
Mwenzangu kwishine, mwenzangu kwishine, mwenzangu.
Maiko kwa darasa la 8 mganga yule.
Mganga wa kwanza kumchamba. Ah, mganga anachamba yule.
Mimi kaniambia mimi mpaka kidididi.
Jamani, sisi wenyewe tumeondoka muda mrefu sana nyumbani. Kwa maana nafikiri tungeenda nyumbani kwanza tukaangalia swala la
Kwa kweli tumwache wa DJ Bobo
Tuondoke bwana.
Babu, na watu hawa kidogo eh.
apambane na hali yake na kibegi chake.
Haya jamani.
Mzee baba. Mzee babu.
Jamani.